Akasema, mchungaji, msimamo wako kuhusiana na masuala ya mapenzi ya jinsia moja ni upi?
Hili nililisemea kwamba tena huu sio msimamo wangu, ni msimamo wa Biblia kwamba hiyo ni dhambi mbaya. Yaani katika dhambi zote Mungu anazichukia, lakini utafikiria anaichukia zaidi. Kwa sababu gani? Ni kama inakosoa uumbaji wake, inakosoa utaratibu aliouweka. Yeye alishaweka mwanaume aoe mwanamke, sio mwanaume aolewe na mwanaume mwenzake. Ndio maana hata kipindi kile hakusubiri wale watu wasubiri jehanamu, akaamua kuteremsha moto kabisa, kwa sababu walifanya, Biblia inasema walifanya kinyume cha maumbile. Kwa hiyo ni dhambi mbaya. Msimamo wangu ni kwamba tuendelee kuikemea, tuendelee kuelimisha watoto wetu, tuendelee kuambia kwamba hii kitu ni hatari. Ni hatari kwa sababu inaharibu mazingira ya mtu, kwa sababu anafanya kitu kinyume na utaratibu wa kimungu. Kwa hiyo hii dhambi ni mbaya, mimi niko kinyume nayo na nitaendelea kuikemea, na mahali popote nitakapopata nafasi tutaendelea kutoa elimu kwamba hii kitu ni mbaya, kwa sababu inadhalilisha utu wako. Maana wewe umezaliwa, wazazi wako wanategemea kama ni mwanamke utaolewa, kama ni mwanaume utaoa, watapata wajukuu. Hasa kama wewe mwanaume ambaye wanatarajia upate wajukuu ndio unaingia sasa, unajigeuza kuwa mwanamke, unawafanya sasa wazazi wako wakose kile ambacho walikitumainia kwamba watapata wajukuu, wataongeza familia. Kwa hiyo hii kitu ni mbaya. Au binti unaamua kuingia kwenye usagaji, yaani baada ya kuolewa unatafuta mwanamke mwenzako ambaye hamwezi kuzaa wote, ni kuchezeana tu, ni kuchafuana tu. Kwa hiyo hivi vitu ni dhambi ambazo shetani anaziweka hapo ili kudhalilisha utu wetu. Kiukweli ushoga ni kudhalilika. Yaani kwamba mtu unaamua kudhalilishwa, mwanaume mzima kabisa unaamua kuvaa na tunguo twa kike, sio kufanya vitu vya kike. Tulizungumza siku moja kwenye somo moja, mtu mmoja aliniuliza hivi, hao wanaosuka nywele, wanavaa hereni, wanavaa nguo za kike, je, tunaweza tukasema wana tabia za kishoga? Tukasema no, kuna wengine ni kweli ni mashoga wanatangaza biashara, lakini kuna wengine ni ulimbukeni tu. Kuna wengine pia wanafikiri kwa kufanya hivyo ni ukisasa, ni new style ambazo zinaingia mjini. Wengine wameiga, waliona kwenye ma TV, kwa hiyo na yeye anaamua kufanya, lakini havihusiani na ushoga, isipokuwa kaamua tu kuiga. Lakini asilimia kubwa ya wengi wanaofanya hivyo wanatangaza biashara yao ya ushoga. Kwa hiyo hiyo ni dhambi mbaya ambayo mimi sitaki hata kusikia.
Zungumza. Lakini mchungaji, nje na adhabu nyingine za kiserikali, ni adhabu gani watu ambao wanastahili? Kwa sababu pale mwanzo kuna mtu alisema pale, akaongeza pale chini akasema, mbona kwenye vitabu vilisema watu walikuwa wanapigwa mawe mpaka wanakufa, sasa inakuwaje sasa hivi hiyo adhabu haitekelezwi?
Sasa hivi tuko Agano Jipya ambalo sasa hivi tena sio upanga kwa upanga, sio jino kwa jino.
Yeah.
Yesu alileta amri mpya ya tupendane, tusameheane, tuombeane, tushauriane. Kwa hiyo nje na adhabu za kiserikali, sidhani kama tuna adhabu nyingine. Kwa sababu sasa hivi mtoa adhabu ni serikali. Sisi wengine viongozi wa dini ni watoa elimu, ni washauri, ni watu ambao tunapenda kumbadilisha mtu kifikira. Yaani alikuwa na mtazamo huu awe na mtazamo huu. Ndio kazi yetu. Sio tena kupiga mawe, sio tena kupiga, sio kufanya kitu kingine. Isipokuwa ni tuhakikishe kwamba tunawafundisha ili waache tabia hizo. Ila serikali ichukue jukumu lake la kuwakamata. Ingawa mimi nilitoa mapendekezo kwamba asikamatwe shoga peke yake, wakamatwe na wafanya biashara waliokuwa wananunua biashara yake.
Wanajiita mabasha.
Mabasha wakamatwe hao. Ingawa nilisema hili linakuwa gumu kwa sababu mabasha wengi ambao wanatembea na mashoga sio watu wa kawaida. Ni watu wana fedha zao, ni watu ambao yani ni matajiri ambao ndio wanaofanya vituko vya namna hiyo. Wala roho yao, ndio maana usikii ushoga vijijini. Kama upo ni wakubaka watoto. Lakini mtu mzima kabisa kijijini sema anajihusisha na hayo ni wachache sana. Kwa hivi vitu viko hapa hapa mjini kwa watu wenye hela hela. Kwa wako wanaume ambao yani ameshatembea na wanawake amechoka. Kwa sasa kahamia kwa wanaume wenzake. Kwa sababu ana hela, ana uwezo wa kuwalipa vizuri mpaka ndio maana unakuta kuna wanaume wamejengewa nyumba, wamenunuliwa magari. Unajiuliza huyu jamaa kapata gari kwa njia zipi? Biashara zake hazijulikani, hizi nini hazijulikani. Lakini kumbe mke wa mtu tayari.
Amejenga nyumba nzuri. Unajiuliza huyu kajenga nyumba kwa kazi gani? Utasikia bwana kila mtu ana siri yake bwana. Kila mtu ana siri yake. Lakini kumbe kweli wana siri zao, wamejengewa nyumba na mabasha. Hasa kulikamata libasha ambalo lina hela, unalianzia wapi? Ndio maana watu wanayaogopa, wanaamua kumkamata shoga kwa sababu ni kama shoga ndio mnyonge.
Yeah.